Mara ya sita mfululizo ufuo wa Diani kaunti ya Kwale umetoa tuzo za ufuo bora barani Afrika na miongoni mwa fuo bora duniani na kuliweka kileleni taifa la Kenya kwenye ramani ya utalii duniani. Licha ya sifa hizo sufufu, ukanda wa pwani umekumbana na changamoto si haba, ikiwemo kudorora kwa hali ya usalama. Hata hivyo, watalii kutoka humu nchini na mataifa ya ughaibuni wanaendelea kumiminika Diani.
A Kenyan tourist is just as important as an international tourist. Kwa sababu most destinations are built by domestic tourism. It's the local people in the country that help to sustain tourism.
Umaridadi wa maeneo haya unavutia macho na ziara eneo la pwani.
You will find a lot of open spaces, just like you find in the Swahili places. There's an influence of Arabic, which is also Swahili, and a bit of Indian. Yeah, so we have these big urns. When you walk into the hotel, you will immediately feel like you're walking into an Arabian palace.
Usafi wa ufuo wa bahari Hindi eneo la Diani ukiwapa hamu wengi kujipa likizo na kujivinjari.
The beaches in Diani are obviously cleaner, wider and whiter, so it is because of that that we have won this award 5 times in a row.
There's too many opportunities all around us. And remember, Kenya is devolved. So each county has something, an experience that you don't know about.
Swala la kudumisha usafi na kukabiliana na kero ya maji taka likizingatiwa pakubwa na idara husika serikalini, kwani ndio siri ya kuvuma kwa Diani.
The more important thing is for us to understand that sewage can be clean so that it is actually safe and reused. So that we start bringing this conversation. Every time we hear sewage, nobody wants to talk about it, nobody wants to touch it.
Hoteli nyingi eneo hili la pwani zimekumbatia teknolojia ya kusafisha maji taka kama njia mojawapo ya kudumisha usafi kwenye fuo za bahari, na mandhari nyuma yangu yanathibitisha ukweli wa mambo hayo. Steve Shitera, runinga ya Citizen kutoka Diani, kaunti ya Kwale.